TV katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali, kukukusanyia wasanii wa miondoko mbalimbali. Lakini leo tuna msanii hapa anaimba miondoko ya Sweet Reggae, Abdoni Walubete.
Kama penzi ndo haya kwangu haya na maana tena, uchizi umaraya ndicho kitu ninachokiona.
Atatueleza kwa nini mbwembwe hizo za Sweet Reggae anazipenda sana. Atajitambulisha jina lake na pia atatueleza. Karibu.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji.
Nilizani mzalendo mapendo, kumbe sikujua ni migogo skendo na tendo wananunua.
Kwa jina kama ulivyosema, mimi naitwa Abdoni Warubete.
Kabla sijawatangulia zaidi watazamaji wa Geita TV kupitia YouTube channel yetu, wewe unaimba miondoko gani?
Baba mama niombe kwangu hali siyo shwari, ila mbona bila ntanye kanitoroka tayari kwa mwingine kaolewa.
Mimi mwondoko naufanya kiujumla naweza nikasema ni Bongo Flava, lakini sasa sema Bongo Flava imegawanyika kwenye makundi.
Inauma tena inachoma, hasa nkikumbuka
Tunaposema Bongo Flava tunamaanisha kuna mziki wa hip hop, kuna afro pop, kuna zuku, kuna sweet reggae.
nimemtorea kwa mwingine kaolewa.
Huo mziki wote mimi nafanya mziki wowote.
Inauma inachoma, hasa nkikumbuka nimemtorea.
Mara nyingi mziki huo una ushawishi, labda pengine wewe ulishawishika nini kuingia huko katika miondoko hiyo ya Sweet Reggae?
Mwenzenu yameshanikuta
Kuingia kwenye sweet reggae, sauti yangu ilivyonituma tu zile beats zinavyogongaga ile rhythm kusikia vile da ikawa inanishawishi nikajikuta nafanya.
Na una muda gani ukiimba Sweet Reggae hiyo?
kwenye mapendo
Kwa sweet reggae sina muda mrefu sana. Sweet reggae nimeamua kwanza kuianza mwaka huu, japo kwenye mziki nina muda mrefu, lakini sweet reggae nimeanza mwaka huu tu, nimejikuta naamua kuanza kufanya sweet reggae.
Mziki wa Sweet Reggae una ugumu gani?
Sijaona ugumu wake sana. Ni mziki wa kawaida tu kama mziki mwingine ambao nimekuwa nikiufanya awali.
Kipaji cha mziki ni cha kusomea?
Kipaji cha mziki ukiamua kusomea ni wewe, lakini kwenye kusomea ni kufanya uboreshaji tu, kwa sababu kipaji kinakuwepo tayari. Unaona, kwa kuhusu kitu kusoma ni kuboresha kipaji, lakini kipaji chenyewe kinakuwepo.
Sasa unauzungumziaje mziki wewe kama Albedo Walubete?
Ninavyozungumzia mziki kwa upande wangu uko vizuri, uko vizuri kwa upande wangu. Naweza
Unaposema uko vizuri, pengine umekwisha nunua benzi, umejenga nyumba au umepata mke huko.
sio kwamba labda nimepata nyumba au no, wala kusema nimepata mke, hapana, lakini Mola akijalia hivyo vitu vitapatikana kwenye mziki.
Abdoni Warubete.
Nasema mziki ni mzuri kwa sababu kupitia mziki nimefahamika kwa watu. Kuna baadhi ya maeneo nimepata jina kupitia mziki. Kwa hiyo nimejikuta baadhi ya maeneo napata wenyeji kutokana na mziki wangu, na ukiangalia nisingekuwa nafanya mziki, labda ningekuwa nafanya issue zingine, nisingekuwa na uwezo wa kufahamika kiasi hicho.
Niambie matarajio yako sasa katika soko la mziki.
Matarajio yangu kwenye mziki ni kufika mbali, ndo matarajio nilionayo, na ndo maana kila ukicha najitahidi kuangalia kitu cha kufanya ili kuboresha mziki wangu.
Basi mtazamaji anataka kusikia sauti yako kupitia miondoko hiyo ya Sweet Reggae.
Jua likiwaka linaniwakia, mchana ikifika minafikiria, usiku ndotoni unanitokea, kishika pembeni nakutachaga, binti lafika uroumbika, na nikakuficha kikumbuka ulionipa na kuwa kicha.
Labda pengine unatoa wito gani sasa kwa vijana wenzako?
Mimi wito naotoa kwa vijana wenzangu, kwa wanaofanya mziki, wafanye ule mziki wa serious kutoka damuni. Yani ukiingia kwenye kazi ya mziki, yani ukiamua kufanya kazi, fanya kazi kweli. Yani umiza kichwa unapotaka kutengeneza ujumbe kwamba labda nataka kuzungumzia idea ya watoto, labda watoto nizungumzie watoto, basi umiza kichwa, angalia watoto ni kiasi gani wanateseka, au watoto ni kiasi gani wanapewa elimu au wananyimwa elimu, unaona.
Na mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali, nafika mwisho wa kipindi hiki. Leo nilikuwa nazungumza na msanii anaimba miondoko ya Sweet Reggae. Umeona mbwembwe zake na pia amejieleza kinaga ubaga, na huku akitoa wito kwa vijana waingie katika mziki huku wakiwa na nia ya dhati na kutunga nyimbo zenye jumbe. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa niliyekuendeshea kipindi hiki.
Usisahau kusubscribe, like na comment.